Rejea alau kwa dharura. Nalala kwa vigingi vya njozi, kwa maana kabla ya kufikwa na usingizi siishi kukumbuka uwepo wako. Nitupapo mwili malaloni huwa nabimbirika huku na kule, mimi na kumbukizi zangu juu yako. Pindi nilazimishapo kulala pasi na kukumbuka, huwa naikalifisha nafsi na kuyakaribisha maumivu. Natamani yaishe mawazo endelevu ya kukuwaza kusokwisha. Natamani akili kusahau wewe na haiba yako ya upole iliyopendezesha macho yangu kuutazama wajihi wako. Lakini matamanio yangu ni sawa na wasifu wa marehemu tu, kwa maana moyo wangu hauishi kukuhifadhi. Sina hakika kama umebakiza chembe alau ya kunikumbuka kwa mabaya. Pia sitamani kuamini kama utafikia hatua ya kuyasahau mazuri niliyokufanyia. Nakumbuka uliwaisema jina langu ni mmea uliostawi ndani ya moyo wako. Ajabu, sijaambulia hata jani lake na sijui kama unaendelea kustawi ama ulinyauka na kufa. Ningempata wa kunidokeza yamkini ya moyo wako, yamkini ningelikwisha pembua ghushi na dhati kuyanusuru maungo yangu. Ingawa uvumilivu ni tunu niliyotunukiwa ingali ningali tumboni, lakini kuna muda nami naelemewa na maumivu kiasi cha kudhani uvumilivu ni vazi la ujuha nililovikwa kimakosa. Siwezi himili kifo cha dhihaka eti dunia inionyeshe tabasamu, hali ya uchungu wa roho unanimeng'enya kwa ndani. Kama kosa kusema ukweli, ni radhi kujilimbikiza hukumu, lakini si radhi kujighilibu mwenyewe. Nakiri urejeo wako ndo tiba sahihi ya maradhi yangu. Basi rejea alau kwa dharura. Imeandikwa na Hamisi Mpendu JR na imetiwa sauti nami Abdallah Hemedi Ali.